Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekabidhi mradi wa nyumba za makazi wa Magomeni Kota jijini Dar es Salaam kwa wakazi wapatao 644 na kuridhia nyumba hizo ziuzwe kwa utaratibu wa mpangaji mnunuzi ili kurejesha gharama za ujenzi. Kisa Mwipiana anayo taarifa zaidi.
Makofi na vigelegele huko mlipo.
Mradi huo uliokuwa unatekelezwa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 52.195 mpaka kukamilika kwake, ambapo wakazi watarejesha gharama za ujenzi wa nyumba pekee bila ya kutozwa gharama za ardhi. Akizungumza katika hafla ya ufunguzi wa nyumba hizo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema serikali inatambua kilio cha muda mrefu cha wakazi wa Magomeni Kota kutaka kuuziwa nyumba hizo kwa bei nafuu.
Mimi ninawaomba matunzo ya hizi nyumba, kwa sababu nyumba hizi watu wengi watakuwa wanakaa humu ndani. Usafi unaweza ukawa changamoto, hasa maeneo ya makorido na maeneo ya ngazi. Naomba wasimamizi wa nyumba, kijana ambaye umekuwa msemaji wa nyumba, mtengeneze kamati kama nadhani mmeshazitengeneza, zisimamie usafi wa hizi nyumba.
Aidha, Mheshimiwa Rais ameupongeza Wakala wa Majengo Tanzania TBA kwa kukamilisha mradi huo, ambapo amesisitiza kwamba serikali inatambua umuhimu wa makazi bora kwa wananchi wake na kukiri kuwepo kwa kasi ndogo ya ujenzi ukilinganisha na mahitaji makubwa ya nyumba.
Na hivi ninavyozungumza, sekta binafsi wako tayari kushirikiana nanyi TBA. Wako tayari kushirikiana nanyi na kujenga maeneo yote ambayo mtasema haya yanahitaji kujengwa. La maana hapa ni kukaa vyema, kufanya mijadala na kukubaliana mikataba yenye tija baina yenu na sekta binafsi.
Pia Mheshimiwa Rais Samia akawashukia baadhi ya watu waliokuwa wakisema kuhusu miradi iliyoachwa na mtangulizi wake hayati Dr. John Pombe Magufuli kuwa haitaendelezwa, na hapa anazungumza zaidi.
Lakini kulikuwa kuna maneno mengi kwamba miradi mingi haitaendelezwa. Ukiuliza sababu kwa nini, hakuna sababu, kwa sababu hakukuwa na haja ya miradi hii kutokuendelezwa. Miradi hii ilianzishwa, imeagizwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Serikali zote zinazoongoza Tanzania ni za Chama cha Mapinduzi. Awamu moja ikiondoka, awamu ya pili inashika serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wanaposema kwamba miradi haitatekelezwa au nini, nadhani upeo wao wa kufikiri ni mdogo sana.
Awali, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa alieleza historia ya eneo la Magomeni Kota na namna mradi wa ujenzi ulivyoanza mpaka kukamilika kwake.
Aidha, wizara yangu inaendelea kuratibu upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kuendelea kujenga majengo katika maeneo mengine yaliyorejeshwa serikali kuu kutoka TEMESA kama ilivyoainishwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020.
Nilikuwa napigiwa simu niongee na wenye nyumba. Huyu mwanakota huko alipokuwa anaishi ananipigia simu, hebu naomba uongee na mwenye nyumba, lini tunahamia? Manake mimi aniamini. Lakini kelele za mwenye nyumba si zimekwisha jamani? Mama ameupiga mwingi, hajaupiga mwingi?
Kisa Mwipiana, Channel 10.
Asante sana.